Waziri Mkuu ameongoza mazishi hayo kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na amewataka Watanzania waiachie serikali na vyombo vyake vya dola viendelee kufanya kazi yake. Jumla ya watu 224 wamepoteza maisha yao kutokana na ajali hiyo. Kati ya hao miili 214 iliyotambuliwa ilichukuliwa na ndugu na jamaa zao, lakini miili minne haikuweza kutambuliwa na imezikwa katika eneo hilo pamoja na miili mingine mitano. Kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, katika mazishi hayo yamewakilishwa na Waziri wa Nchi Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Mohamed Aboud Mohamed. Aidha, Waziri Mkuu amesema serikali imechukua hatua ya kuunda tume ya uchunguzi na kuahidi kwamba tume hiyo itatangazwa wakati wowote kuanzia sasa.
Serikali itachukua hatua ya kuunda tume ya uchunguzi inayohusisha wataalamu na vyombo vya dola ili kuchunguza kwa kina kuweza kubaini chanzo cha ajali na wote waliohusika kutokea kwa ajali hii wataweza kuchukuliwa hatua stahiki. Tume hiyo itatangazwa wakati wowote. Lakini hatua nyingine kwamba serikali inaendelea kufanya utaratibu wa kuleta kivuko cha muda meli ya MV Nyahunge. Tumefanya mazungumzo ya awali na boti ya serikali ili kutoa huduma katika eneo hili. Wakati huu tunaendelea na taratibu za kuleta kivuko kingine haraka.
Amesema jitihada za kuvuta meli hiyo ya MV Nyerere iliyopinduka zinaendelea na kwamba maafisa wote wanaohusika na usafiri wa majini ambao walizembea kwenye suala hilo wamekamatwa na wameanza kuhojiwa.
Kwa sasa zoezi la uokoaji bado linaendelea, ikiwemo na kuivuta meli ili kuirudisha katika hali ya kawaida na kuileta huku pwani au mwaloni kama ambavyo huku inafahamika. Na itakapofungwa na zoezi hilo litakapofungwa, serikali itatoa taarifa kamili.
Nikiripoti Hamis Faki, ZBC.